Kwa majina naitwa Rehema Ulimboka, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, idara ya biolojia. Senta hii ni muhimu sana kwa kizazi cha sasa, naweza nikasema kwa ujumla wake, kuanzia kwa watoto wadogo. Mtoto yeyote anayeweza kujitambua, senta hii kwake ni muhimu. Kwa nini? Tunatambua kwamba sayansi na teknolojia ndio habari ya mjini, ndio dunia inako kwenda au ndio iliko, tunaweza tukasema. Sasa sio kwamba Tanzania sayansi na teknolojia haikuwepo, ipo na inaendelea. Lakini nini umuhimu wa senta hii? Senta hii ni miongoni mwa senta muhimu sana na mahususi zitakazotusaidia kufikia malengo ya 2050, ambako taifa la Tanzania tuna dira ya 2050 ambayo inatupeleka kwenye mambo yote kuwa ya mwendelezo. Lakini mwendelezo wa aina gani? Mwendelezo katika kuhakikisha kila Mtanzania anafikiwa na maendeleo. Sasa sayansi na teknolojia hii sasa, kwa mfano tunaongelea habari ya kuunganisha akili unde, sayansi ya jamii, sayansi hii ya ujumla wake, naweza nikasema masomo ya sayansi kwa maana sayansi ya sayansi, hisabati, uhandisi na ubunifu pamoja na uchumi, ili kuweza kuwa na jamii endelevu. Kwa hiyo senta hii ni miongoni mwa juhudi muhimu sana za serikali ambazo imesababisha kwamba vijana hawa wa Kitanzania kuanzia wa shule za msingi kuja wa sekondari, wa vyuo vya kati mpaka vyuo vikuu, na hata wale ambao wamejiajiri wako mtaani au hawana ajira, wakija hapa watapata ujuzi utakaowasaidia kuwa na kitu cha kuweza kuishi nacho. Maana kuna wasomi sasa hivi pia wako mtaani, mtu anasema mimi nimesoma nina degree yangu lakini nipo tu. Akija hapa tumeona jinsi hivi vifaa vilivyo, hivi ni vifaa vya kisasa, ni miongoni mwa senta mbili tu tumeambiwa Tanzania ambazo zina aina ya muundo huu. Kwa hiyo kuwa na taasisi hii, kuwa na senta hii na kupokea huu msaada na hivi vifaa, tuione kama tunu kwenye serikali yetu, ni tunu kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Nini ujumbe wangu kwa watoto walioko hapa, watoto wa kike na wa kiume waliohudhuria? Ninawaomba nendeni mkawe mabalozi wema. Ubalozi wenu utaanzia kwa nyinyi wenyewe kubadilika na kuwa miongoni mwa watakao kuja hapa. Kumbuka wamesema hapa unakuja bure, hakuna kitu utachangia. Kwa hiyo ni wewe kuwa tayari kusoma, wewe kuwa tayari kuja kujifunza ili uweze kuwa Mtanzania mzuri ambaye taifa linakutegemea.
Nitoe shukurani zetu kwa STEM Power Corporation, taasisi ambayo imetoa msaada wa vifaa hivi kwa ajili ya kutumika nchini Tanzania. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba vifaa hivi tutavitumia kwa manufaa makubwa, na tunatoa wito shule zote za msingi na sekondari kutenga muda na kuja kutumia vifaa hivi kwa ajili ya kufundishia watoto wetu. Karibuni sana. Na hiki jamani ni kituo cha jamii, watu wote wanaruhusiwa kuja kukitumia, uwe Dodoma, uwe nje ya Dodoma, karibuni sana. Ni free. Kikubwa tu wewe utenge muda, utoe ahadi ni saa ngapi unakuja, na basi sisi tutaweka muda kwa ajili ya wewe kuja kutumia chumba hiki.
STEM Power as an organization, we really want to see people progressing in STEM education such that they can later solve the daring issues that people are facing in each country or on our continent. We want to see within you in the next 10 to next 5 to 10 years, receiving more scientists such that we can be proud of what we have done today. These labs are a gift from one man, Mark Gelfand, who has so generously loved Africa, and he gifted us with this. STEM Power did not only gift this to Tanzania alone. We are now operating in about 48 countries in Africa. And within those 48 countries, STEM Power has managed to establish 158. So imagine all these gifts from one person, the kind of love he has for us, the kind of love he has for the citizen of Africa. It is our turn to utilize this important gift such that we can develop our countries, we can improve our economies, we can solve the challenging problems, and all this can be a credit to him. So we have to say thank you to Mark Gelfand, thank you to STEM Power Organization, and we wish You well in your future endeavors.